Nisiwe muongo, mimi nilipata mtoto kipindi mimi mwenyewe bado mtoto. Kwa hiyo nilikuwa sikubali kwanza ile mimba, sijui umeelewa. Ehe, hata jamii na aina ya marafiki walionizunguka walikuwa watu fulani wale, achana naye anakusingizia, si unajua si. Kiukweli nilimkataa yule mtoto mwanzo kabisa. Lakini muda ulipokuwa unazidi kwenda, tunakuwa akili inapevuka, naona kabisa mbona mtoto wa kwangu kabisa. Sawa, mwanangu mimi naitwa Ahmed, ni naye yuko Iringa kwa bibi yake, lakini mara moja moja huwa anakuja Dar es Salaam na kurudi Iringa. Ya, au mimi natoka Dar es Salaam naendaga Iringa, au labda nikienda kwenye show Iringa napita pale namwachia mazagazaga hivyo, yani ninalo jembe langu ya.
Unamhudumiaga yani?
Yani mtoto namhudumia vizuri tu. Umeona bana, mara mwisho juzi hapa nimepasuka hapa hela za nani manguo ya sikukuu manini manini. Yani mwanangu anaishi vizuri kwa kifupi.
Okay.
Yeah.
Kwa mwezi mwanao anaweza kutumia gharama zipi ambazo unasema bana, mimi lazima nipate show mwenzenu ni baba, mwanangu anatumia hii hela.
Yani siwezi kusema kwa mwezi anatumia kiasi gani, lakini inategemea na hela ambayo napata. Afu mama yake naye pia sio golikipa yani. Mwanamke ambaye anasubiri eti utafute huko umletee, hapana. Mamake mwenyewe ana mabiashara biashara yake anafanya. Kwa hiyo sometimes kuna baadhi ya vitu mimi nikishindwa kufanya, yeye mama anamaliza au ananiambia tu bwana, nimetumia kiasi hiki bwana, ilibidi ufanye wewe na kudai, naambia sawa. Umeona bwana, ndivyo tunavyoishi, yani hamna tatizo lolote.
Sawa, wewe ni baba, Billnass anaenda kuwa baba na Nandy ndo mama mtarajiwa. Unawashauri nini ambaye tayari umeshauonja malezi ya mtoto?
Yaani sio malezi, kila kitu wao nimewatangulia. Kila kitu kuanzia ndoa, sijui nimewazidi mpaka dhambi. Ya, kwa hiyo wanisikiliza tunachokisema ni kwamba unajua mtoto anavyozaliwa kuna zile wiki za mwanzo mwanzo zile Nandy, yani Nenga ataonekana si chochote kwanza. Yani mapenzi yote atakuwa kwa dogo. Si umenielewa? Yani Nenga yani hilo kwanza ajiandae nalo. Yani asitegemee. Anaweza kapita hata miezi mitatu asipigwe hata busu. Yani mama anapomzaa ule mtoto, roho yake yote anaiwekeza pale. Haijalishi Nenga alikuwa anapendwa vipi. Lakini mtoto kuna kipindi atapendwa zaidi. Mtoto atamkila kwa lipi mama, aseme niachane na yeye nimpende Nenga tena. Si umeelewa? Kwa hiyo inakuwaga hiyo kitu. Na kingine pia tu wa focus sana kwenye kuhakikisha mtoto anapata malezi ya pande zote, kwa baba pamoja na mama. Kwa sababu unajua mtoto ni gift, Sio kitu cha kawaida. Ni kuna watu hawana watoto, kuna watu wana kila kitu lakini hawana watoto. Kwa hiyo mimi naombea tu wa mtoto anayezaliwa azaliwe salama. Wajomba tupo hapa kwenye 40, tutafanya kama tulivyofanya kwenye ndoa kule. Shangazi najua atakuwepo tena. Tutakoga tena madola. Kwa hiyo hivyo tupo.
Umepata mapokezi mazuri sana hapa hususan kwa kina mama ambao wako hapa. Nini tutarajie kukiona kwenye stage ikiwa uko peke yako tu msanii wa Singeli ambao umealikwa kwenye Nandy Festival?
Nyinyi wenyewe mlioshika hizi kamera mnajua nitakachoenda kukifanya kwenye stage. Sema mnauliza kwa sababu mashabiki, acha tujibu. Mimi nitafanya kama ninavyofanyaga. Nitafanya kama ninavyofanyaga, watu wategemee tu show kali kutoka kwangu na wasanii wenzangu ambao tumejumuika wote kwenye hii show. Yeah.
Tumeogea wapi leo?
Kuogea?
Kuelekea kwenye show yani maandalizi.
Show mimi niko na ozu kweli, nikaloge ndugu yangu msanii mwepesi kabisa. Hamna, niko sawa, niko sawa. Niko sawa, vitu bado vipo mwilini.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.